Siri za maisha yenye mafanikio na amani. Karibu tena kwenye Mwangaza wa Maisha, sehemu yako ya kupata mwanga wa hekima na matumaini ya kila siku. Leo tunazungumzia mada muhimu sana, siri za maisha yenye mafanikio na amani. Sehemu ya kwanza, maisha si mashindano. Moja ya changamoto kubwa katika maisha ni kuishi tukijilinganisha na wengine. Wengi hupoteza furaha kwa sababu wanaangalia mafanikio ya jirani badala ya kuona hatua zao wenyewe. Kumbuka, maisha yako ni safari ya kipekee na ushindi wako ni kuendelea mbele kwa hatua ndogo kila siku. Sehemu ya pili, nidhamu na mipango. Maisha yenye mafanikio hayaji kwa bahati, bali kwa nidhamu na mipango. Andika malengo yako, yatendee kazi kwa hatua ndogo ndogo. Shinda tamaa ya kuahirisha mambo. Watu wengi hushindwa si kwa sababu hawana ndoto, bali kwa sababu hawana mpango wa kuzitimiza. Sehemu ya tatu, uhusiano na watu wengine. Huwezi kufanikisha maisha ukiwa peke yako. Mafanikio makubwa yanajengwa kupitia mshikamano na msaada wa wengine. Chagua watu wa karibu wanaokutia moyo, wanaokusaidia kukua na wanaokutakia mema. Epuka sumu ya marafiki wanaokuondoa kwenye ndoto zako. Sehemu ya nne, amani ya ndani. Mafanikio ya kweli hayawezi kupimwa kwa mali peke yake, bali kwa amani ya moyo. Chukua muda wa kutafakari, kusali au kutulia kimya. Usikubali msongo wa mawazo na mashinikizo ya dunia ya kupotezee thamani ya amani ya ndani. Ukiwa na amani moyoni, unaweza kukabiliana na changamoto za nje kwa urahisi zaidi. Hitimisho. Maisha yenye mafanikio na amani ni matokeo ya kujipanga, kuwa na nidhamu, kushirikiana na watu sahihi na kulinda amani yako ya ndani. Kila siku ni fursa mpya ya kuchora mstari mpya wa maisha yako. Asante kwa kutazama Mwangaza wa Maisha. Usisahau kusubscribe, kushare na kutoa maoni yako. Mwangaza wa Maisha, mwanga wako wa hekima na matumaini.